Mamlaka ya usafirishaji wa anga nchini TCAA imekabidhi sehemu ya bawa la ndege aina ya Boeing 777 kwa serikali ya Malaysia linalokisiwa kuwa ni la ndege aina ya MH370 iliyopotea bila taarifa yoyote Machi 8 mwaka 2014 iliyokuwa ikitokea Kuala Lumpur kuelekea Beijing nchini China. Watu wapatao 239 waliokuwa wakisafiri na ndege hiyo walipoteza maisha na kuziacha familia zao na sintofahamu kama kweli wapo hai au ndege hiyo ilizama baharini. Kutokana na taarifa za kupatikana kwa mabaki sehemu mbalimbali, serikali ya Malaysia kwa kushirikiana na Australia zinaendelea na kuchunguza mabaki ya ndege yanayodaiwa kupatikana ndani ya bahari ya Hindi ili kubaini kama ni ya ndege ya Malaysia ya MH370 iliyopotea kwa muda mrefu. Hata hivyo, balozi wa Australia ukanda wa Afrika Mashariki John Fix anasema ni mapema mno kutoa uhakika kwamba mabaki hayo ni ya ndege ya Malaysia aina ya Boeing 777 ambayo kupotea kwake kumeleta gumzo duniani.
It's too early to assess the implications of the find of this piece of wreckage, but I think we all hope that it will shed some light on what happened to MH370.
Ni mapema sana kusema kama mabaki haya ni ya ndege ya MH370 iliyokuwa ikitokea Kuala Lumpa kuelekea Beijing. Lakini niwahakikishie kwamba wachunguzi wa ajali za ndege wa nchini kwangu wanaendelea na uchunguzi.
And the recovery of the piece, I'm sure, will provide comfort to the families of the 234 people who lost their lives on the 8th of March 2014.
Pia bawa hili tunalisafirisha hadi Australia kwa uchunguzi zaidi. Niishukuru serikali ya TANZANIA kwa msaada wao na mamlaka ya anga kwa kushughulikia bawa hili na kulifikisha hapa Dar es Salaam.
Four people who lost their lives on the 8th of March 2014.
Mtaalamu wa uchunguzi ajali za ndege kutoka Malaysia, Aslam Khani, amesema wachunguzi wa Australia na mataifa mengine wanaendelea na uchunguzi wa mabaki yaliyopatikana katika kisiwa cha Ufaransa cha Reunion katika bahari ya Hindi ili kuangalia iwapo mabaki hayo yaliyopatikana katika pwani ya kisiwa hicho ni ya Boeing 777 ya shirika la ndege la Malaysia.
Tanzania Civil Aviation Authority and also the Air Accident Investigation Team of Tanzania in assisting Malaysia to recover this piece of debris found by fishermen in the island of Pemba.
Naishukuru sana serikali ya TANZANIA kwa ushirikiano ambao wameufanya hadi kupatikana kwa bawa hili ambalo tunaamini ni sehemu ya awali na itakayosaidia uchunguzi ili kubaini ni wapi ndege hiyo ilipo na kuuelezea ulimwengu taarifa sahihi juu ya ndege ya MH370.
I would like to thank the local authorities in Pemba and the fishermen and his colleagues who had informed authorities of the find, and we recognize that it was very
Na niwahakikishie tu wataalamu wa kimataifa wanaendelea na uchunguzi wa mabaki mbalimbali yanayopatikana.
MH370 ilipotea tangu Machi 8 mwaka 2014 ambapo mabaki yenye urefu wa mita 2 yaligunduliwa na wafanyakazi wa shirika linalosafisha mifereji katika miji ya St Andrew kwenye kisiwa cha Reunion kimebaini chanzo kilicho karibu na kitengo cha uchunguzi wa kujua asili ya mabaki hayo. Ndani ya ndege hiyo kulikuwa na abiria 239, wengi wakiwa raia wa China. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Leonard Chamriho anaelezea jinsi baki la ndege hiyo linalokisiwa kuwa ni la MH370 lilivyopatikana katika kisiwa cha Pemba nchini TANZANIA.
Tarehe 20 Juni na juzi juzi hapa huko Kojani Pemba, zilikuja taarifa kwamba kimeonekana kipande ambacho kinadhaniwa kinaweza kutoka kwenye ndege. Kwa hiyo mawasiliano yalifanywa kitaifa kule, mkuu wa wilaya akawasiliana na huku, mawasiliano mazuri tu, na mamlaka yetu ilipata taarifa ikatuma wachunguzi wetu, kwani tuna kitengo cha uchunguzi pale wizarani cha uchunguzi wa ajali za ndege. Walikwenda Kojani Pemba, wakaona kile kipande, wakachukua picha, lakini kwa vile waligundua kwamba katika nchi yetu hatujawahi kupata ajali ya ndege kubwa kiasi hicho, maana ilionekana kama kile kipande kinawezekana kinatoka na ndege ya Boeing 777.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga TANZANIA TCAA Hamza Johari amesema jamii ijijengee mazoea ya kutoa taarifa pindi wanapoona viashiria vya mabaki ya ndege.
Tulifanya vile ili tuweze kuwapa moyo na Watanzania wengine wote watakaoona vitu vinavyofanana fanana na ndege watoe taarifa sehemu zinazohusika, wafanye kitendo cha ushujaa kama alichokifanya Bwana Chungua, Hamadi Chungua, kwa sababu mwisho wa siku inatusaidia sisi kama TANZANIA na jumuiya yote ya kimataifa ya usafiri wa anga kuweza kutatua na kupata majawabu ya ajali kama hizi zinazotokea, kwa sababu sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba siku za usoni zisitokee tena. Sasa ili uweze kuhakikisha siku za usoni haitokei tena, Lazima ujifunze kwenye ile ajali. Na unajifunzaje? Unajifunza kwa mabaki kama haya sasa kuyapeleka kwenye maabara mahususi na kuyafanyia uchunguzi kuweza kujua nini kilikuwa chanzo cha ajali.
Pamoja na sintofahamu ya upotevu wa ndege hiyo iliyokuwa imebeba abiria 239, mpaka sasa haijahusishwa na tukio lolote la ugaidi, licha ya awali kutolewa taarifa za kubainika kwa watu wawili wanaodaiwa kuwa raia wa Irani waliokuwa wakisafiri kwa kutumia pasipoti zilizoibiwa ambao hawakuwa na uhusiano na kundi lolote la kigaidi. Mcdonald Mollel Masse, Star TV, Dar es Salaam.